Then we go from verse 1 up to verse 3. Anasema, "Now I say that the heir, as long as he is a child, differeth nothing from a servant, though he be Lord of all. But is under tutors and governors until the time appointed of the Father. Even so we, when we were children, we were in bondage under the elements of the world." Amen. Kwa hivyo siku ya leo nitaongea tu sana kwa sababu ya aspect ya kukua. We must grow. Amen. Na nimewaambia katika kuomba na kutafuta Bwana wasemaji katika Injili Bible, nikasikia kana kwamba Bwana ananiambia shida kubwa, watu wamekataa kukua. Amen. Ni jambo moja kukua na kuwa mzee wa umri na upara na vile kukua kwingine kunavyoendelea, na jambo lingine kukua katika imani na katika wokovu tulionao. We are born again, na baada ya kuzaliwa mara ya pili, sijui whatever happens, hatuendelei kama vile tulivyozaliwa, tunabaki watu ambao hatujaongezeka katika vipimo vyetu ama kimo chetu cha imani. Paulo anatuongeleshea vizuri kwenye kitabu cha Wagalatia, anasema ijapokuwa mtoto ni mrithi, ijapokuwa mtoto ni mfalme, ijapokuwa mtoto ni rais, kama hatakuwa atabaki chini ya walimu na wale ambao wanaomuongoza, atakaa kama mtumwa. Ni kama tunaelewana hiyo. That means as long as we don't grow, as long as you don't grow, hatutafikia kiwango na kimo ya yale ambayo Mungu ametuwekea. Nyinyi ni washuhuda pamoja nami, hata katika ulimwengu wa dunia nimekuta kuta wakati mwingine wazazi hawako na watoto wako na wameachiwa mali nyingi. Koti inasema hii mali itunzwe mpaka huyu mtoto afikie miaka 18 ama miaka kiwango fulani, aweze kurithishwa kile ambacho ni chake. Kabla ya hapo atakuwa anagawiwa. Just imagine kutokuwa kwako, kutokuwa kwangu, kutokuwa kwa kanisa kumesababisha tukae chini ya walimu, na walimu wengine si wazuri sana. Kumesababisha tukae chini ya watu wanaotuamulisha na kutuelekeza simply because tumekataa kukua. Ndio tumeokoka, sawa, kuwa watoto wa Mungu, lakini Mungu akikuangalia, Mungu akiniangalia, Mungu akihitaji mtu mzima ama mtu afanye jambo fulani, akija kupata anakuta huyu jamaa bado ni mtoto. Kuwa mzima katika mambo ya Mungu hakutegemei miaka umeokoka. Unaweza kuwa umeokoka miaka 10, miaka 20, miaka 40, lakini bado unakuwa mtoto. Wengi wameokoka miaka mingi na wakabatizwa na maji, wakabatizwa na Roho katika hali ya kupambana wakue, lakini wamekatalia kukua. Na kama kanisa la Yesu hatutaamua we grow, mambo mengi tunayotaka ama tunayoomba yafanyike hayatafanyika kwa sababu Mungu hataruhusu yafanywe na watoto. Tukiwa tunapatana, Bwana asifiwe. Kwa sababu mtoto akifanya kitu anafanya kitoto, mtu mzima akifanya kitu anafanya kiutu uzima. Amen. Wewe umeona watoto wakijenga, si ni kweli? Na kweli wao wana mijengo yao ya kitoto, Ya kitoto. Umeona mtoto hata akiendesha gari anasema gari yangu, na sometimes wana mashindano, lakini gari ya kitoto, kwa sababu ni mtoto. Ni ombi langu, ni kilio cha Roho wa Bwana, kanisa la Yesu tuamue kukua. Niamue kukua, uamue kukua. Wakorintho wa kwanza 3 mstari wa kwanza mpaka wa 3. And I, brethren, do not speak unto you as unto spiritual, but as unto carnal, even as unto babes in Christ. Nami wapendwa, wasingeongea nanyi kama watu wa rohoni, lakini watu wa mwilini, hata kama watoto katika Kristo Yesu. Amen. Hiyo ni kusemaje? Inasema mtoto ana lugha yake ya kuongeleshwa. Unapoongea na mtoto humuongeleshi kama mtu mzima. Amen. Na ndiyo sababu even in the church unapohubiria watoto unawahubiria mahubiri ya kitoto. Amen. Sometimes lugha ya watoto ni mtabasamie, you smile at the child, mwambie you are smart, you are good, you are blessed, kwa sababu hicho ndicho kitu ambacho kiwango chake anaelewa. Na Paulo anawaambia Wakorintho, singeongea nanyi, singeongea nanyi. Hebu fikiria ni mambo gani Mungu hakuongea na wewe, hakuongea na mimi, hakuongea na kanisa, kwa sababu kanisa limebaki kuwa kanisa la kitoto. Anasema anatuchukulia sio watu wa rohoni, lakini watu wa mwilini, wa mwilini. You know. Amen. Na hatutakosa kuwa watu wa mwilini mpaka tuamue kukua, kwa sababu kukua kunatubadilisha from being carnal to being spiritual. Nyakati ambapo tuko nazo hasa katika usemi na katika maongeo, utashangaa, utashangaa watu wanaongea kama watoto, kwa sababu ni watoto, ni watoto. Amen. Na katika ulimwengu wa roho ni mtu binafsi kuamua kukua. Mimi mwenyewe niamue nitakuwa, wewe mwenyewe uamue utakuwa, kanisa liamue we are going to grow. Kazi ambayo iko katika ulimwengu ambao tuko nao haiwezi fanywa na watoto. Vita ambavyo viko haviwezi pigana na watoto, na kama hatutakuwa tutaendelea kuwa kama watumwa, tutaendelea kuwa hatuna maana, hatufai katika ufalme. Amen. Hakuna mzigo mzito kama mtoto ambaye hakui. Just imagine, mtoto amezaliwa, si ni kweli? Amen. Siku ya kwanza ananyonya, siku ya pili ananyonya, mwaka mzima unanyonya, mwaka wa tatu ndio. Yule mtoto anakaaje? Tamwambia mami, unamtolea siku, namwambia mami, baba nyonya. Si hata mama amesimika. Choo cha mtoto mdogo hakina harufu. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Wewe ngoja jamaa amekaa miaka 5 amekataa kukua, alafu aende choo. What result, matokeo ni nini? Si hata anachunwa kidogo. Anaambiwa umekosa adabu. And you can relate mtoto ambaye amekataa kukua na wewe mwenyewe katika ulimwengu wa roho. Na Paulo anasema ya kwamba singeongea na ninyi kama watu wazima, singeongea na ninyi kama watu wa rohoni, niliongea nanyi kama watu wa mwilini, hata watoto katika Yesu Kristo. Amen. Anasema jambo lingine pale, anasema I have fed you with milk and not with meat. For hitherto you were not able to bear it, neither yet now are ye able. Sikuwalisha chakula kigumu, niliwalisha chakula cha kitoto, kwa sababu hamungeweza kukivumilia. Just imagine. Mtoto ana gharama sana. Sima inapikwa ya watu wote, lakini mpaka mama aandae chakula maalum kwa sababu ya mtoto. Mungu anataka kuongea na kanisa mambo mazito, mambo magumu ya huduma, lakini akiangalia wale ambao anaongea nao bado ni watoto. Mahubiri mengine hatuyapati, hata mhubiri akija, hata tukimwalika, Mungu anaona utoto wa mioyo yetu, anatuletea mahubiri ya kitoto. Haleluya! Anatuletea mafundisho ya utotoni. Haruhusu tuletewe mafundisho magumu kwa sababu hatuwezani nayo. Amen. Bwana asifiwe. Najua tabia moja ya mtoto ni kuwa hatari kwake yeye mwenyewe. Watoto ni hatari kwao wenyewe. Ukimwacha mtoto hata pale ambapo uko na wasiwasi, amewasha moto, giza limeingia, amewasha taa, mvua imenyesha, amejipeleka mvuani akanyeshewe apate homa. Chakula ale, atakula badi kwa sababu ni mtoto. Yaani mtoto anasumbua mzazi. Bwana asifiwe. Na sometimes in the church kuna mambo mengine mengi ambayo yanathibitisha hili kanisa ni kanisa la watoto. Situongee kweli? Bwana asifiwe. Kama watu hawawezi kujiombea wenyewe, yaani programu ya maombi mpaka utengenezewe, hiyo ni kusemaje? Halo, hiyo ni kusemaje? Kama watu wenyewe wanakanywa mambo waliokanywa siku ya kwanza ya wokovu wao, wanaambiwa haya mambo ni mabaya ambayo waliambiwa wiki ya kwanza ama mwezi wa kwanza katika imani, bado ndio mambo wanayokanywa. Wale watu bado ni watoto. Tunaelewana? Bwana asifiwe. Kama mchungaji akiwa hayupo, watu hawaji. Hiyo ni tabia ya mtoto sana, kwa sababu wewe si mna watoto nyumbani, si unajua kama hauko wale watoto hali yao nyumbani huwa ni tofauti, ama uwaje? Wazazi, Bwana asifiwe. Wakati wewe mzazi hauko na wakati uko, watoto huwa wanafanyaje? Kuna mambo wafanye, pengine kusaidia kuosha vyombo, pengine kusaidia kufagia, pengine hawajiamii hata waoge wenyewe. Ni kweli si kweli? Kwa sababu ni watoto. Na hiyo tabia inatokezea hata kanisani, inatokezea hata kwetu. Wakati umekataa kukua, we behave the same way the children in our homes behave, and that's in the house of God. Kama watu hawawi supervised, they don't do what they ought to do. Mpaka wasimamiwe, mpaka wafuatwe, mpaka waulizwe, mpaka watishwe. Hey, unajua Kenya ukiwatisha watu waambie, ninaona kama hamtakubali kuja kwa haya maombi, yeyote ambaye hatakuja, mvua itakuja na radi na itapiga nyumba yake sana. Utakuta watu wamejaa kanisani, wanaogopa radi isipige nini nyumba, kwa sababu watoto hutishwa, si ni kweli? And that's why unakuta walaghai wanakuja na mafundisho na mahubiri ya matini.
Ya matisho, kwa sababu watu ni watoto wanatishwa, na wakitishwa wanatishika kwa sababu ni watoto, ni watoto. And I hear God say, waambie watu wangu wakubali kukua. I hear God say, tell the church to grow. Amen. Na huu ni uamuzi wako, huu ni uamuzi wangu, huu ni uamuzi wetu. We must decide to grow. Amen. Kwa sababu kama tutakuwa, it's very unfortunate. Amen. Anasema hivi, for here yet carnal, for whereas there is among you envy and strife and divisions, are ye not carnal and walk as men? Amen. Bwana asifiwe. Mimi sijui watoto walioachwa na wazazi wao na kusiwe na vita pale. Nyinyi ni wazazi, ni kweli? Si mna watoto wenu ambao ni watoto wa shirika wetu wa kanisa la watoto, lakini ukiondoka, ukija, jambo la kwanza unaketi kwa koti, unaletewa kesi, mami, dadi, na hata kama hawaji wamefichana wao kwa wao, wanasema ngoja mama aende next time, wewe utajua vile ulivyonifanyia. Petty, petty, being so petty among themselves. Yeah. Na Paulo anaweka hayo maneno, anasema kama katikati yetu kuna hiyo hali ya wivu, envy is an indicator ya kwamba tu watoto. Kuna wivu kanisani? Walokole wana wivu? Yeah. Ai, semeni yangu nisaidie. Bwana asifiwe. Kanisani hakuna wivu? Iko? Ni ishara ya kutokuwa. Kanisani kuna mashindano, strike. Ni ishara ya kutokuwa. Kanisani do we have quarrels? Ah, come on. Do we have quarrels? Mami, ulipokuwa umeenda fulani alinichuna. Mami, hata fulani aliniangalia na macho baya. Mami, fulani aliniambia hanipendi. Ai, mashtaka. And these are indicators ya kwamba tu watoto. Amen. Na hapo ndipo ambapo tunaweza kuamua. Ninaweza kuamua. Tabia ya mtu mzima sio tabia ya mtoto. Mtu mzima ukimtendea kitu ama akitendewa kitu ana respond kama mtu mzima. Sometimes atasikia na atakaa kama hajasikia. Kama atajibu, atajibu in maturity, in adulthood. Pastor, usiniambie nikae karibu na huyo. Nikikaa karibu na yeye pia ananiangaliaga vibaya. Serious. Bwana asifiwe. Kwani ni mimi nitakuwa namsalimia kila siku, yeye hawezi kunisalimia? Serious. Bwana asifiwe. Na mshangao ni kwamba kama hatutakuwa, who is going to do the work of the ministry? If we don't grow, kutapelekwa nani vitani? Watoto hawapelekwi vitani, ni kweli. Watoto hawapelekwi makazini, wanakaa nyumbani na mashuleni, wanalishwa. Kazi ya watoto ni hasara. Lipia karo, nunulia uniform, lisha chakula, na ndio wanakulaga kama nini. But they have no production. No wonder, no wonder. Maybe like our church, hakuna watu wapya wanaokoka kwa sababu tumejaa watoto, na watoto wanafukuzaga wale wengine. Ni kweli, si kweli? Wewe nenda kwenu, umetutembelea, tumepika chapati, nenda kwenu. No wonder watu wakija kanisani watoto wanafukuza. I think katika maombi haya, one of our prayer items, Bwana, let us grow. God, let me grow.
Jehovah led the church